Ambaye anasikiliza radio, huu ni wimbo mpya wa Roma unaitwa Mimi ni Nani.
Mhm.
Na akianza Roma katika ubeti wake wa kwanza, Roma anasema mnaikumbuka kwanza, baada ya kuuliza swali mimi ni nani, sasa anaanza kuelezea yeye ni nani.
Mhm. Mhm.
Anasema mnaikumbuka ajali ya MV Bukoba? Roma anasema hivyo, chanzo ni mimi, niliua watu 1000.
Ehe. Eh. Ndio.
Sijui unanielewa?
Na kusoma vizuri.
Hata Nyerere hakufa kwa sababu ya kansa ya damu.
Eh, eh. Mhm.
Mnajidanganya na wengi hamjanifahamu.
Mhm.
Alafu Roma anasema nilimua mwalimu huko Uingereza, MV Spice ile ajali nilitengeneza,
Mhm. Mhm.
na hata Lulu ni bure tumlimfunga.
Mm-mm.
Mimi ndo niliyemuua marehemu Steven Kanumba.
Ndio.
Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja sana.
Kuna muda ikigoma sumu naua kwa kisu. Kipindi niko Dodoma nilitaka kumuua Lissu. Kila mkoa, kila nchi natembea.
Mm.
Alafu Roma akasema nilienda Afrika Kusini nikamuua Ngwea. Malaria ilimuua Langa, sieti eh? Anauliza.
Mm.
Kweli hamnijui, mimi ndo nilimuua yule mwamba. Malaria ilimuua Langa, sieti eh?
Mhm. Mhm. Ndio mnavyodhani hivyo.
Kweli nyie hamnijui.
Mm. Mm.
Sasa mimi ndo nilimuua yule mwamba.
Langa. Mhm.
Lusanga, Muheza, Tanga.
Mhm.
Mnaikumbuka ile ajali
Ndio, ambayo ilikuwa inamhusisha Yasharo.
ya Sharo? Mimi ndo nilipindua ile gari.
Mm.
Na mkuu Dinika nikamwacha Azuge Tanga, nikamfuata Udeude.
Ude Ude. Da, tena leo nimemkumbuka sana Ude Ude leo.
Na Mkude, na Mkude, na Mkude nikamwacha Azuge Tanga, nikamfuata Udeude.
Mhm. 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 Mm.
Roma. Saudi wakasema siuje na huku umungwe Ruge.
Eh bana wewe.
Alafu sikufanya ajizi mimi huyo, nikamfuata yule mchizi.
Mhm. Ndio.
Na baada ya kumfuata, je nani anajua? Je nani anayefuatia saa hizi? Alafu inakuja hook, tuite hook, maana tukisema chorus sidhani kama itakuwa sahihi, lakini vyote ni sawa, tuseme ni chorus pia.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Mimi ni nani? Kuna mtu anajibu Israeli mtoa roho.
Mhm. Mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Mm.
We ni Mungu. Anasema hapana, mimi sio Mungu. Mimi ni nani? Labda mtume au Yesu. Mimi sio hao. Mimi ni nani? Alafu kuna mtu anasema we ni, yani kama amekosa jibu. Alafu anauliza je, mimi ni nani? Mwenzetu basi jambazi. Hapana, mimi ni nani? We ndo kifo mwenyewe. Mimi sio kifo, mimi ni nani? Shetani, we pepo toka shetani, sio shetani. Mimi ni nani? Watu wanalia, yani kwa maana kwamba kunasikika vilio baada ya Roma kuyasema hayo ambayo ameyasema.
Mm. Ndio.
Alafu bwana Mkatoliki hakuishia hapo, akasema hivi mnadhani mimi naumia nikiwaona mnavolia?
Ubeti wa pili huo sasa.
Ubeti wa pili unafuata, mnadhani mimi naumia nikiwaona mnalia?
Naam. Mhm.
Ama mnadhani mimi nahofia nikiona mnafia? Mkiwa mna hofu, nyinyi mnafikiri mimi ninahofia?
Mm.
Je, mimi ni nani? Au mnadhani mnaweza nizuia? Haiwezekani, nawaambia, hadi niimalize dunia. Sina mipaka, ndio maana nikautoa uhai wa Mkapa hapa. Wakatoa uhai na Mkapa mnazika siku sita tena kumfata Magu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Na nilikuwa na ghadhabu nikaondoka na roho yake. Anasema hivyo Roma.
Mhm.
Alafu anasema na nchi nzima ikastaajabu kwa tukio ambalo mimi nililifanya.
Mm.
Dandu, Complex, Banza, Vivi, Maize B, Jebi, Komba, Jizi. Niliwaua Watanganyika wakalia.
Hata Bikidude Maalim Seif wa Zanzibar waliumia. Mbala mwezi nilimua usiku sana. Samu wa ukweli sikutaka kumua, sikutaka Samu wa ukweli sikutaka kumuua mchana. Kwa mzee Majuto sikutaka kutumia bunduki. Wengi hamkumbuki jinsi gani nilimuua Sajuki. Alafu mnasahau, ndio maana mnasingizia maradhi. Eti corona, come on, mimi ndo nimemuua
Kijazi.
Kijazi.
Mhm.
Na hata ukisema eti unikwepe njia hii hupiti, wengi wamenikwepa Coco Beach, nimewaulia kibiti.
Eh bana.
Alafu akasema tena Roma, je, mimi ni nani? Wewe si ndio yule mazee? Ah, hapana, mimi sio huyo. Mimi ni nani? Kiama mwisho wa dunia. Ah, mimi sio kiama, mimi ni nani?
Mhm.
Maana hapo nikae kimya nisije nikafuata mimi mtu anaongea kwenye hiyo hook ya pili ya.
Mm. Kishahofia.
We ni mimi sio huyo, mimi ni nani? We ndo roho mwenyewe, mimi sio roho, mimi nani? Kwa kila ambavyo hii hook inachotuonesha hapa, kila ambavyo watu wanavyojaribu kuzungumza ye nani anakataa.
Mm. Mhm.
Mnakumbuka vituko vya Masogange wa Bele, anawakumbusha watu.
Ndio.
Mnakumbuka ajali ya kivuko cha MV Nyerere? Mimi ndo niliyemuua yule mrembo nikazamisha kile chombo. Na ajali Segera Mombo ni mimi na sio uongo.
Mhm.
Ukweli nakupa, mimi ndo niliyemuua Amina Chifupa.
Mhm.
Hadi baharini naibuka na ndo panacho panacho sijui ni nani? Pancho. Na hadi baharini na hadi baharini naibuka na ndo Pancho nikamkuta.
Pancho. Mhm.
Nadhani unakumbuka kifo cha marehemu Pancho Latino, eh?
Kilichotokea kule baharini kwa kuzama.
Nikaondoka na uhai wake tena papo hapo.
Mhm. Mhm.
Miezi 4 nikamuua Zila na sikuishia hapo.
Ndio.
Sichagui jinsia, uwe shujaa uwe na kasoro. Ndo maana nikamua Sipwa hata Maundazoro.
Ndio.
Uwe viongozi wale wanaopendwa na wengi.
Mhm.
Ndo maana nikaua Ruaha nikamuua Ruaha Katale, nikaua na mengi. Wengine naulia hospitali na waua kinyonge. Mnazisingizia ajali, mnasema ni pombe.
Mhm.
Sijali, mnajichanganya, ndo maana nikamua Kibonde.
Ndio.
Mnajidanganya, mi naua. Hii punchline ya mwisho hii inanitoka hapa, sijui naipataje hii sasa, maana naona tena hata mmeze vidonge.
Hata mmeze vidonge. No, hata mmeze vidonge. Mnajichanganya, mimi naua hata mmeze vidonge. Mm.
Kwa hiyo yeye anacheka. Sometimes huwa anacheka akiona mnasingizia vitu vingine kwamba bwana unajua haya mambo ni hivi na hivi, bangi hizi, jamaa yako alikuwa anamvuta bangi.
Mm. Mm.
Lakini hichi ndicho ambacho Roma amekizungumza mzee mwenzangu.
Sawa sawa. Na mwisho amaliza kabisa, najua ujue kwa mimi ndio hapa ni noma, si ndio? Alafu mwaka 2002 nilimua baba yake Roma. Je, mimi ni nani? Kwa hiyo alimua hadi baba yake Roma. Ambaye Roma ni msanii huyu mwenye wimbo huu.
Ndio.
Nimependa alivyoifunga hapo.
Unajua kuna muda tunatakiwa tuwe wa kweli, kwa sababu hii ni sanaa tunatangaza.
Ndio. Mhm.
Kwa level ya sanaa ya Roma, si msanii tena wa kawaida.
Mm. Mhm.
Kwa level ya sanaa ya Roma, si msanii wa kawaida.
Ndio. Mhm. Sio hivi hivi.
Sio wa hivi hivi.
Yuko sehemu yake.
Kuna sehemu Roma yupo.
Mhm.
Na kuna sehemu najua sasa hivi anaongeza ujuzi kwa maana ya kusoma na vitu vingine kama hivyo, lakini anazidi kufunguka.
Mhm. Mhm.
Roma Anaelekea alipokuwa Professor J mbele ya macho yetu. Hivi hivi hivi, yani tunaona hivi hivi. Roma anaenda kukaa pale. Unajua lile eneo kuna watu wachache sana ambao wana kahadhi at least kufika pale.
Uko sahihi. Uko sahihi. Na wanasema juu pale unakuwa kuna upweke pale juu. Na kuna upweke pale juu kwa sababu ni wachache ambao wanakaa pale.
Ni wachache wanakaa pale.
Na ndio maana upweke unajitokeza.
Sasa Roma anaenda. Au wewe unaonaje mzee zangu kwa aina hii ya sanaa?
Hakika kwa ujue katika sanaa, kati ya vitu ambavyo huwa ni vya kuzingatia sana, kuna sanaa ambayo ni ikazungumzwa alafu moja kwa moja ikawa imeeleweka, alafu kuna sanaa nyingine ikazungumzwa ikawa imefichika, alafu baadaye ukaja ukaichambua, alafu kuna sanaa nyingine ambayo pia inaonyesha jinsi gani ambavyo upeo wa mtu ambavyo anaweza akaupeleka. Ndio kitu ambacho unachokiona hapa kwa Bwana Roma, si ndio? Na ni kitu ambacho moja kwa moja akikizungumza kina connect na watu, ambapo kitakapo connect na watu na kuzua maswali mengi. Kwa hiyo kama sasa hivi hapa, kwa hiyo imebaki na viulizo vingi ambavyo ni Israeli lakini sio Israeli. Wewe ni kifo sio kifo. Hayo ni Mungu sio nani. Kwa hiyo sasa inakupa pia hata maswali pia hata wewe kujitafakari katika maisha. Je, hiki ambacho kinaongoza hii nature labda ni kitu gani? Umeona? Kwa hiyo inakufanya ufikirie zaidi. Ndio kitu ambacho nakipata hapa kwa Bwana Roma.
Umeona Roma, yani Roma ametoka kwenye mfumo wa kawaida wa kufikiri wa mwanadamu.
Wa kawaida.
Yaani kama ingekuwa ni kawaida tungeshapata jibu hapa.
Ehe.
Ushanielewa?
Na ndio maana hata anasema pia hata mwisho pia alivyoifunga kwamba akamuua, yeye ndo amemuua baba yake Roma.
Na Roma
Umeona eh? Kwa hiyo mimi yani kuna kitu ambacho sasa Bwana Roma amefikiria nini? Umeona? Kwa hiyo ni naweza kusema pongezi kwa yeye kuweza kutufuatifua kidogo akili zetu au kutufuatifua mafikirio yetu kwamba Bwana Roma imekuwaje ameandika kitu, amefikiria nini kuandika kitu kama hiki, umeona?
Ndio.
Na unavyosema kwamba ni ukuaji au ni ukomavu wa sanaa, hiki kitu mimi sikipingi, moja kwa moja naunga kwamba hiki ninachokiona mimi au ambacho nimekishuhudia katika lyrics hizi, basi naweza nikampa namweka pale Bwana Roma.
Umeona eh?
Ehe.
Mbele ya macho yetu Roma anatafuta ile nafasi na anaipata. Unajua kuna vitu vingine vinatokea mchana kweupe, yani tunaona kabisa kwamba Roma anawasogelea kina Jmo. Ushaelewa eh? Yani sio yule rap ambaye ata rap tu alafu atabaki. Unajua kuna rap unaweza ukawa mkali lakini mkali kwa level yako. Lakini kuna yule mkali beyond the doubt.
Mkali kwa wakali.
Yani hata kama unabisha lakini huwezi kubishana na hii sanaa. Roma anayo hiyo. Sasa hivi kabisa mimi sina pa kubisha jamani. Hata Icon umekubali eh? Yani utunzi wa Roma umekuwa mkubwa. Ni ya moto. Tuisikilize kwanza hiyo kazi. Kama tutapata time kwa ajili ya birthday wishes tuta iguse huko. Wewe tuondoke mwanangu fresh. Sijui kama amemaliza likizo yao, lakini vijana ambao ni wasomi sasa hivi najua huwa wanapitia pitia malenga wapya zile nini. Roma sasa hivi ana mkono akina Shaban Robert.
Ndio. Umemweka pale.
Yani kama ukichukulia walikuwa wanatoa wanarekebisha katika baadhi ya mambo ya kinchi na nini. Siku zote maji yanafuata mkondo.
Kabisa.
Roma kawafuata wazee wake. Roma kawafuata wazee wake kutokana na uandishi huu.
Kutokana na uandishi huu.
Tanga hii. Tanga hii.
Hatari sana.
Balai.
Hatari sana.
Huu mkono hatari huu. Kwa sababu mpaka sasa hivi kama kweli mimi ninavyojua wasomi walivyo, watahitaji kuijua maana, kwa sababu kuna nini tunaita ile kwenye kiasi tunahitaji ile bana mambo ya kielimu nao ukiacha na yenyewe anakimbia, nimesahau kidogo. Ile huwa inakupa tu tafasiri ya juu. Unapata tafasiri ya juu.
Tafsiri ya juu, achana na tafsida, ukasema
Achana na kwamba maudhui ni ujumbe. Maudhui ni ujumbe, muktadha ni ndani, lakini hiyo inakwambia tafasiri ya juu.
Ehe. Ndio.
Alafu sasa kuna maana, kwa sababu hili linajibu.
Ndio.
Watu wa sanaa wanajua Roma kamaanisha nini. Yaani wale watu wajuzi kabisa wale wanajua Roma kamaanisha kitu gani. Kwa kamaanisha kitu gani?
Au yeye mwenyewe anajua sasa amelenga kitu gani.
Ushanielewa eh? Ehe. Na hakuna raha katika sanaa kama mtu mjuzi wa sanaa kuumia. Yaani wajuzi hapo wamefurahi kwamba ananiumiza kichwa huyu, alikuwa anataka kusema nini? Ndo raha sasa hiyo.
Ndo raha ya ujuzi, watu wamesoma ili wapate challenge kama hizi.
Kabisa. Na sanaa ina tekniki zake.
Kwa hiyo
Unaweza kuona mapicha mengine, unaweza ukapewa hapo mtu amwaga mwaga tu mirangi. Amemwaga mwaga tu mirangi pale pap, wewe ukaliona ni mirangi rangi tu imepakwa, lakini yeye mwenyewe akija anaweza akakwambia hii ilikuwa na maana hii.
Jana tuliona neno moja la kisomi kidogo kwa msomi mmoja hivi wa lugha ya Kiarabu.
Ndio.
Unajua Kiswahili kina msamiati mwingi sana katika lugha ya Kiarabu, eh?
Sawa.
Lakini pale tulipigwa chenga.
Ehe.
Wanasema na ikalazimika tumpigie simu mwenyewe kwa sababu tulitafuta uzani ukatushinda. Aliandika hivi mzee wetu mmoja nyumbani kule. Aliandika sema sasa lugha ya Kiarabu sio sahihi sana kuitaja hewani au kwa dharura.
Kwa dharura si mbaya, si mbaya.
Sio mbaya.
Twende kazi. Si lugha tu, si lugha tu.
Alikuwa
Kama lugha twenzetu tulughishe.
anasemaje mzee? In kunta aswara faqad laqita. Alafu mwisho kukaandikwa maneno ambayo hayana irabu, yani hayana herufi, hayana kasra wala fatha. Burakana. Yeye ndivyo alivyomaanisha. Sisi sasa na elimu zetu ndogo tukasema barakana. Hiyo burukana tukasema barakana.
Barakana.
Sasa ili hii barakana ikae hapa, kuna tee inabidi ijifiche. Tukawa tunajiuliza imefichwa wapi? Bandago tumehangaika. Tukapiga simu tukamwambia mzee tumeshindwa, ni hapa.
Tufafanulie.
Tusaidie.
Ehe.
Akasema aisome.
Mm.
Nikaisoma kama nilivyokuambia, akasema a, nimesema hivi, in kunta aswara, ikiwa wewe ni kimbunga, fakad lakita burkana, sasa umekutana na volkano.
Mhm. Mhm.
Umeona lugha la lugha hii?
Bana, ndo alichokimaanisha ehe.
Wewe si kimbunga wewe, mie volkano.
Nimekutana na volcano. Kuna moto hapo. Na.
Kimbunga kinaweza kikaibeba volkano ikiwa inatembea.
Ni ngumu. Alafu sasa volcano pia ina ujue na mabalaa yake hadi ya ule moto ambao yanaacha athari kubwa sana. Kuna miji ambayo imeshafukiwa kabisa, unaweza ukakuta Kawe yote hii labda umefahamu, hata paka Mbezi Beach kule isharipuka kule volcano, alafu mji haupo kabisa tena.
Sasa kama wewe kimbunga,
Pakaenea tope moja ambalo walitengeneza kama simenti fulani hivi inakuja kujitengeneza.
na hata kija kimbunga kitoi.
Aikitoi.
Sasa ukiwa wewe kimbunga, ndo maana sasa hii sentence. Ikiwa wewe unajifanya kimbunga kwamba mwamba unang'oa miti na nini, sasa umekutana na volkano.
Ehe. Umekutana na volcano sasa. Kudadeki.